Mimi naona madharau imeanza. Cause ukiangalia Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa upande wa Junet huko, alikaribishwa na heshima na hakuna chochote kibaya kilifanyika. Lakini tunaona hapa penye alikuwa ameenda, hapo penye jamaa anatoa kiatu, miguu yenye inanuka, miguu yenye imejaa funza, mtu mwenye aogi, ati anarushia amri jeshi mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais Ruto. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii kukosa heshima ndio inafanya vijana wanaumia. Hauwezi hata mwenye amekupatia ushauri uende utoe kiatu urushie Mheshimiwa Rais Ruto. We unajua huyo ni nani unarushia? Kijana, we mwenyewe umetaka kutrend. Nataka nikukumbushe, kulikuwa na rais wa Amerika alikuwa anajiita George Bush, ambaye mtu alitoa tu kiatu na akamrushia. Mpaka leo hii hajawahi julikana mahali alienda. Kwa hivyo wewe umetaka utrend, unatoa kiatu unarushia Mheshimiwa Rais Ruto mbele ya umati, unamkosesha heshima. Wacha nikwambie, umepanda na utavuna. Hii kitu usifikiri ati sasa vile umefanya utrend, ati sasa ndio utatrend kwa watu, tujakataa. Utatrend kwa mitandao, lakini mahali utapatikana peke yako ama umepatikana peke yako, hakuna mwenye yuko, mwenye atakuwa. Hizo makende zitapasuliwa, zitafinywa finywa, zitapasuliwa. Hii tabia ambayo imekuja hii ya madharau. Hivi majuzi tuliona tu walikuwa wanaweka hata rais mpaka kwa masanduku. Bado ndio hii imetoka ya masanduku tena, ndio hii tena imekuja, mnamrushia kiatu. Hii kurushia Mheshimiwa Rais kiatu